Mo kwenye tamasha la wananchi, kipi kimekuvutia mzee wangu?
Kilichonivutia, mashabiki wengi wa Yanga leo hawajavaa jezi mpya.
Wewe kwa nini dokta?
Hicho ndicho ambacho mimi kimenivutia. Yaani maana yake inaonyesha kwamba jezi zao zimedolola. Ukiangalia kwa tamasha la Simba Day, mashabiki wengi wa Simba zaidi ya 98% walivaa jezi zao mpya. Maana yake Jayrutty Company Limited waliuza jezi zaidi ya mashabiki 100,000 la ushee kwenye ile tamasha la Simba Day. Leo kila anayemulikwa kwenye kamera pale inakuja jezi ya msimu uliopita au jezi ya msimu juzi, sio jezi mpya.
Walizifua zikukauka mkuja na za zamani.
Hii kibiashara sasa, ukiingia kwenye marketing inakuonyesha kwamba bidhaa yako, product yako haijauzwa, haijauzika vile ambavyo unataka.
Kwa hiyo wamefeli.
Wameferi. Hiyo moja ambayo nimenifurahisha. Cha pili ambacho kimenifurahisha, kila tukio walilofanya leo wameiga kwa Simba.
Kama lipi dokta?
Walisema wakawa wanatuzodoa kwamba sisi tulizima taa tukachukua video eneo la uwanja. Wao leo wamefanya the same, wamezima taa na wakachukua video kwa kutumia drone. Unaelewa vizuri?
Lakini wao sina mafataki,
Kwani sisi fataki hazikupigwa?
hazikuwa na rangi nyekundu, zao zilinogesha kijani na njano.
Na sisi ilikuwa nyekundu. Unanielewa? Hicho cha pili. Cha tatu wameiga hii nje, outside decoration, hii ya nje. Unaona hii ambayo walifanya nje. Yanga walikuwa hawana tamasha lililopita, hawajawahi kufanya hivi. Baada ya Simba kwa mara ya kwanza juzi kubrand eneo la nje ya uwanja ili mashabiki wanatoka kule kwetu Kibondo, Kigoma kule mikoa mbalimbali Mwanza na Mbeya, wakifika tu nje wanajua ndani kuna kitu fulani kinaendelea. Hii walikuwa hawana. Wameona kwa Simba, Simba ametoa shule, wao wamekopi na kupesa.
Simba wametoa funzo.
Yaani sana mwanafunzi kilaza, unamuonesha majibu ya mtihani, anakopi mpaka jina lako. Unaelewa?
Mnyama na kitu gani cha kujifunza kwenye tamasha la mwananchi?
Hakipo hata kimoja.
Wewe.
Kipi sasa? Kwa sababu wao wamekopi na kupesti kwetu sisi. Unaelewa? Twende kwenye tamasha lenyewe, choreography, overall ya ndani.
Overall.
Arrangement ya tamasha, performance ya wasanii, maana Dogo Paten, Zuchu, D-Voice, Meja Kunta. Zuchu ndio main artist wa leo. Mimi ni fans wake, ni mshikaji wangu Zuchu, ni rafiki yangu.
Kwa hiyo dokta, na wewe umeimba leo shuga sukari.
Lakini leo kaboronga.
Kivipi?
Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo ni unnecessary, havikupaswa kuwepo. Yaani ulikuwa unaangalia sini Ottoman Bey, si Kombolela, au unaangalia tamthilia ya tamthilia gani ile inaitwaje kwa tamthilia moja Shoga Shugi, unafahamu Shoga Shugi? Yaani unaangalia tamthilia sio tamthilia, Kombolela sio Kombolela, Ottoman Bey sio Ottoman Bey au sio Osman Bey, mziki sio mziki, makorokoro mengi.
Mambo ya kubadilika badilika.
Automatically wakawachosha mashabiki jukwaani. Kwa hiyo mashabiki wakakaa njia panda, hawajui cha kufanya, ikabidi watulie. Anaimba tu watu wapigi makofi wala haitikii. Maana yake
Itikise kwa nyuu, amebona ametikisa dokta.
amepania sana, mwisho wa siku kaharibu.
Kamfunika kirungi.
Hajamfunika Mbosso. Mbosso ni Alfa na Omega. Tamasha la Mbosso, tamasha hili ambalo amefanya Mbosso ni kama tamasha la World Cup.
Wewe.
Yes, mwaka 2022 pale nchini Katari. Unaelewa?
Alifanya nani tukumbushe?
Hili tamasha wanafanya wasanii wakubwa duniani kama kina Drake, Jigga, Jay-Z, Beyonce na wakina unazungumzia Rick Ross au 50 Cent. Matamasha kama hayo.
Zuchu sikaingia kama Shakira leo.
Nisikilize baba, leo hakuna kipi ambacho wamekifanya, wameboronga kwa sababu wamepania kupitiliza. Kwa leo nilikuja mimi kuangalia namna ambapo wameferi, ndio madhaifu hayo haya nakwambia. Lakini ukiangalia msanii pekee ambaye amejitahidi walau kutoa burudani ni D-Voice kidogo, D-Voice. Ila wengine hao waboronga.
Mitandaoni mnasema ni chane nisichane zilikuwa nyingi sana kwa Divoice.
Yeah, mikono juu, mikono juu, mikono mama. Watu wamemikono juu mpaka inawauma.
Wewe leo unaenda kulala na Panado.
Yaani hakuna creativity, hakuna ubunifu wowote. Haya, Haji Manara alivyoingia na madada wale, madada sita wale. Ubunifu gani ule?
Kasindikizwa Ace kipenzi cha warembo. Dokta, umekiona kikosi tarehe 16 mnaenda kuminyana na Yanga. Kwa maono yako, Yanga imeweza kuutikisa hata moyo wako kusema kwamba du, taweza kuwakabili hao?
Kama ndio Yanga hii. Kama ndio Yanga hii.
Wewe
Narudia tena, kama ndio Yanga hii au kuna nyingine.
mara nyingine
Kama hakuna nyingine ndio hii. Tarehe 16 wana Simba wajiandae kufurahi.
umeziona ngapi kwa Yanga hii?
Brother, kwa Yanga hii niona hapa tumewapiga chacha bao 2.
Wewe
Brother, rekodi hii voice, rekodi hii clip njoo nayo siku ya Jumanne, Mungu akitupa uhai.
Yanga hii ya Doumbia.
Leo mechi ilikuwa haina morali, mechi imepoza. Mashabiki wa Yanga wamefurahi dakika 3 za mwanzoni tu ndio wameshangilia goli la mchongo ambalo limefungwa papatu papatu la Elastini Koua. Hivi ni Elastini au Celestini?
Wewe unamtamkaje?
Mimi namtamka Celestini Akua. Ndio huyo.
Itakuwa ndo huyo huyo.
Yes, ndio hilo goli amefunga dakika 3 la kichwa la papatu papatu. Baada ya hapo wale Bandari, pamoja na kwamba ligi kuu kule nchini Kenya wamemaliza ligi kuu akiwa mkiani, watatu kutoka mkiani, lakini bado Yanga ameshindwa kufurukuta na kupata magoli. Yaani sikiliza, silaha gani?
Silaha wanaziweka kwa ajili yenu dokta.
Ipi? Wachezaji wote wamecheza isipokuwa Pacome na Clement Mzize ndio wamekaa nje.
Pacome hajaanza.
Ila wachezaji wote first 11 wote wamecheza wote. Unapozungumzia Mohamed Hussein ni first 11, Djigui Diarra first 11, Chadrack Boka first 11, Israel Patrick Mwenda first 11, Akua first 11, wote wamecheza, hawana kipya walau kidogo, walau kidogo. Huyo Celestine Okua kidogo ndio alikuwa na uhai.
Wanamuita Duduasha.
Amewasha nini leo sasa hapo? Kwa sababu
Ile beki namba 2 ya kwenu wanasema mzee yule atamuweza?
brother, kwanza hana speed huyo Celestine Okua. Ni mchezaji wa slow sana, ile sharpness hana. Ni mchezaji ambaye to me sioni hatari yake. Nimeona uwezo wake wa kupiga pasi, pasi za mbele, kuna key passes, lakini nimeona uwezo wake wa kuhodi mipira na hiyo chance moja ambayo ameipata ya kufunga. Otherwise ni average player ambayo hata hapa Tandale na Manzese tunawapata
Wewe akina Dumbi yao.
wa kawaida sana.
Wewe kaka.
Huyo Mamadou Doumbia nilichomuona mimi anapiga pasi sawa, lakini pasi za eneo lake, pasi za nyuma, back pass,
Bala Conte ambaye nyinyi mnamlilia mpaka leo.
huyo anataka kunivamia.
Oh, angalia angalia angalia. Nataka niongee kitu kimoja tu.
Anataka unaona?
Afu mwanangu ushaharibika kisaikolojia.
Anataka kunivamia. Unaona anataka kunivamia.
Unahisi muda wote unatekwa rafiki yangu.
Anataka kuniteka.
Kitu kibaya hiko. Nataka nimwambie kitu kimoja za ndani nimesikia kuna mtu kaninongoneza.
Anataka kuniteka.
Hawa jamaa wakipata sababu hata hivi hawaji. Hata mvua ikinyesha hawaji.
Wewe mmesikia maneno haya?
Mimi nimemwambia Baraka ajiandae Jumanne kuja na leso ya kufutia machozi, maana sio siku yao. Watafungwa kwa timu hii. Hapa hakuna timu.
Bala Conte nyewe, wewe Bala Conte ya kutishi.
Barakonto wa kawaida, mimi nimecheza naye kwenye CAF Confederation Cup, nimemuona nikamtoa kwenye hatua ya kwenda robo finali. Nimemlambisha mchanga Yusufu Kagoma, mtoto tu wa Kigoma, mdogo wake N'Golo Kante, amemlambisha majani ya Benjamin Mkapa mara 3. Tafuta clip hizo zipo. Huyu Barakonte.
Kouma kutoka Mali.
Kwa Uman holding midfielder, sio typical midfielder. Ukiona jinsi anavyocheza, pengo la Khalid Aucho unaliona, kwa sababu maana ya kumleta Kouma na Barakonte maana yake wacheze double pivot kwa eneo la kiungo cha katikati, si ndio?
Ndio dokta.
Right? Lakini most of time huyu Kouma anacheza kwenye eneo la juu, hachezi deep line.
Kitu ambacho Kagoma kesho kutwa atakata vizuri kwenye kiungo.
Babu huyo Kagoma atapiga disconnector. Unamfahamu disconnector? Kagoma tusubirie.
Alassane Kante,
Yani brother, usitaje majina, kuna watu watasema hatuchezi part 2.
Nabi Kamara,
Baba, usitaje majina, kuna watu wanakuja na season 2 ya hatuchezi.
Sulemani Mwalimu kule mbele.
Brother, kwa beki hizi zinazigonga pale. Hawa Bandari Kenya wameambiwa na Yanga, nimesikia za Cuba kwamba wasicheze kwa kukaza sana.
Tafu.
Wasicheze tough kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Wangecheza tough leo hawa, Yanga angefungwa leo hapa.
Nasikia mnauliza kuna Yanga nyingine?
Mimi ndo nimeuliza kuna Yanga nyingine au ndo hii hii? Kama ndo hii, hakuna nyingine. Tutatangaza ubingwa. Mashabiki wa klabu ya Simba, tembeeni kifua mbele kama mmepigwa ngumi ya mgongo.
Wewe dokta,
Mwaka huu tutatangaza ubingwa wa NBC Premier League mapema kabla ya mechi 5 kuisha.
mapema unawahakikishia
Brother, Simba hii ya Jeruti. Brother, wewe achani.
kila la heri dokta.
Kila la heri.
Asante sana.